Langu jina ni Njiva Osman, niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yanaendelea hapa Mbagala Misheni. Niko hapa na mjukuu pekee wa King Majuto almaarufu wakimwita Kamshange, shabiki pekee la Simba Sports Club, mkereketwa wana Lunyas, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Oyo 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 oyo.
Eh bana, mambo vipi?
E bwana, mambo poa.
Naona una vibe kubwa.
Na vibe kubwa sana kwanza, ikiwa leo mnyama Simba Sports yupo uwanjani, yupo pale Kigoma zidi ya wale Mashujaa. E bwana, yani leo yani ukisikia upwilu na upwilu yani wa kutisha vibaya mno.
Leo hiyo.
Yani leo na upwilu, yani sijui nisemeje.
Angalia tusije yakajirudia yale yale ya Mashujaa yale yale kabla hajapanda kwenye ligi kuu yale tukayashuhudia leo hapa.
Yapi? Yapi? Yani kwa Simba hii iliyotoka kupambana,
Ila mashindano ndo haya haya, alikufunga kwenye mashindano haya haya.
ndio maana nakwambiaje, kwa Simba hii iliyotoka kupigana vita leo hii inakuja kukabiliana na mtoto mdogo aliozaliwa juzi, hata maziwa ya shingo hana. Kiukweli mimi leo ajiandae sana Mashujaa, nitafanya liwalo na liwe. Leo mimi hasira zangu zote zile za klabu bingwa za lahari si wale wachezaji wote yani mimi leo zipo kwa Mashujaa.
Zinamwishia Mashujaa.
Mashujaa leo ana kazi, nitamkanda kadiri ya uwezo wangu ili niweze kuheshimika hapa hapa nyumbani pia.
Kwenye eneo la madifenda wa Simba Sports Club linaonekana limekuwa bado lina changamoto, hasa wengi wakizungumzia partnership ya Henock Inonga Baka Varane na Che Fondoh Malone.
Ukuta wa Eliko.
Wanasema wote wana sifa moja, yani hakuna ambaye anakubali kutumwa. Ndio maana tunaona makosa ya kujirudia rudia ikiwemo kuruhusu magoli hasa asilimia kubwa katika kila mchezo.
Kwanza mimi nasema ukuta wa Che Fondoh Malone na pamoja na Inonga, mimi nasema kwamba leo wapo wamesimama imara, na ikiwa mvua inanyesha, hii inanyesha na wamekubaliana na vita ya leo kwamba liwalo na liwe watapambana na waweze kuchukua pointi tatu ili tuweze kuwa juu.
Kwenye eneo la fullback ya kulia Baba Esther, fullback ya Kabumbu na timu ya taifa kwa ujumla, kumekuwa kuna ulakini. Unaposema nipangie first 11 namba 2 asimame Kapombe, unasema ila lakini wewe kwenye eneo hilo unalizungumzia vipi? Labda aweze kuanza Shomari Kapombe ambaye amekuwa ni first 11 ya Simba Sports Club katika kila siku, au aidha kufanyike mabadiliko, watu wengi wakisema Shomari Kapombe amezeeka, hatufai na waweze kuweka mtu mwingine katika eneo hilo.
Unajua mashindano makubwa, mashindano makubwa ndio tunasema kwamba Baba Esther amekuwa ni mtu wa zamani, ni mtu ambaye amechoka na hata pia kwenye ligi. Lakini kwenye ligi kama ikiwa tumetoka vitani tumerudi nyumbani, basi hawa ni watoto. Kwa hiyo lolote si tuna uwezo wa kuwafanya. Umeelewa? Na Baba Esther ana uwezo wa kufanya kwa lolote kwa vilabu ambavyo vya hapa Tanzania kwetu sisi ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Baba Esther atasimama leo na ataanza na mwanzo mwisho. Umeelewa?
Wananchi wametoka South Africa kule kwa Madiba wakiwa na machungu na maumivu, wamekuja wamewasha taa ya kijani tena zote mbili, wameiwashia ligi kuu NBC, wameiwashia kombe la FA. Wanalitaka, wana ushauri wao, wanasema labda ukimbie, yani kama uhitaji aibu ikukute, labda ukimbie uachie kikombe kile.
Asa mimi nawapa taarifa kwamba sasa hivi hii Simba imekuwa ni FFU. Yani wewe ukifanya lolote, ukizingua tunazinguana.
Fanya kama unajikuna.
Yani wewe hii Simba imekuwa ni nyingine.
Simba nyingine
Simba ni nyingine. Simba ni ile ambayo Simba ina jeraha. Na hilo ametoka kujeruhiwa na amekuja hapa akiwa na maumivu.
Mnyama ametoka kujeruhiwa kule,
Kwa hiyo sasa hivi nishakuwa mimi field force.
askari maalum.
Yani ukifanya fujo uone. Mimi naomba wakae mbali na mimi.
Wakae mbali na wewe.
Wakae mbali na mimi, na kiukweli niwape salamu kwamba ulimbukeni wa kwenda South Africa, mnakuja hapa mnatulingishia nyie eti oh, mnaenda hapo Dodoma mnachukua helikopta mnaenda Dodoma kwa helikopta yenyewe mnafanya kupewa, uwezo hawana eto sisi tumeenda Dodoma na ndege, ile ndege ya kwao wamenunua.
Hapana.
Siku zote wao Dodoma wanaendaga na nini Mwanza?
Ila mlionekana kulalamika mkisema kwamba serikali imewapendelea wananchi tu kuwasafirishia mashabiki.
Hakuna mtu aliolalamika.
Kwa upande wenu nyie mliona kama serikali imeegemea upande mmoja.
Hakuna mtu aliolalamika. Simba inajitegemea kama Simba Sports. Simba miaka yote inachukua ubingwa mfululizo mara 4 mara 5 na ipo inaingia robo finali barani Afrika mara 4 mara 5. Kwa hiyo Simba haijawahi kutegemea kitu cha serikali, hakuna hata siku hii. Simba inapambana kadiri ya uwezo wake na inafika pale wanapopahitaji.
Unautabiri nini mchezo wa hii leo? Unawapa ngapi hawa Mashujaa kutoka kule mwisho wa reli Kigoma?
E bwana, kwanza kulingana na jeraha kubwa sana, jeraha la nyuzi 3. E bwana, mimi nasema kwamba leo wanakufa goli 5, wanakufa goli 4, kwa sababu yani leo mimi yani leo simwangalii kilema, simwangalii kipofu.
Unafunga hizo goli 5 kwa kupitia masteka hawa Fred na Fred Kublan na
Hao leo watafanya vizuri kwa sababu hii ni CRDB Federation. Maana sio Azam Federation tena, kwa sababu tayari TFF washaibadilisha. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hii wataenda kufanya kitu kikubwa na mashabiki wa Simba watakuwa watafurahi kwamba timu yetu inakuwa imeishia pale robo finali. Sawa? Lakini pia nyumbani pia itafanya vizuri.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao tayari wameshakata tamaa, wameshavunjika moyo baada ya Runyasi mnyama Simba kuweza kupasuka kwa aggregate ya goli 3-0 dhidi ya mabingwa mara 11 Afrika Al Ahly ya Misri. Unamwambia nini mshabiki ambaye tayari ameshakata tamaa kabisa na timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba, hususa kuelekea katika mchezo wa hii leo Mashujaa dhidi ya wekundu wa Msimbazi?
Kwanza mimi nasema mashabiki wote ambao waloitizama Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly wasikate tamaa. Ule ni mshono tu, mishono mitatu ambayo tuliokuwa nayo, hiyo ni ya kawaida tu. Sisi tutaendelea kujiuguza, tutaendelea kujipa moyo, lakini vile vile tushikamane. Hii Simba ni ya kwetu, ukiacha utamwachia nani? Tuko alivyozaliwa wewe ushaichagua Simba, haujaichagua Yanga. Wewe kama ni mwana Simba, Simba Sports kindakindaki, basi tuungane kwa pamoja tuweze kushikamana na tuweze kuisapoti timu yetu, hata kama iwe imebadilisha kiwanja kwenda South Africa. Maana sasa hivi sisi kwa msimu huu tumekuwa kama ni watoto, yani kama tunasema kama nini, yani kama hatuna sehemu maalum. Ukienda Chamanzi utasemwa leo mtaama, mtaenda Zanzibar, Zanzibar mtasemwa, mtaenda uwanja wa nani wa nani Morogoro, Jamhuri, utatoka Jamhuri utaenda. Kwa hiyo ipo hivyo. Simba Sports inapokwenda sehemu yote, tuungane kwa pamoja, tushikamane, Simba tuweze kuisapoti, na tunapokuwa tunaisapoti basi pia wachezaji watakuwa wana ile hamasa ya kufanya kitu kizuri. Lakini tunaposikia maneno hizi sui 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 nyingi sui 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 Pacome Pacome sui nani nani, Hakuna, yani msivunjike mioyo kwa sababu ya wachezaji wengine.
wanamfananisha na Chama.
Hao tunasema ni makinda ya juzi, watu wa madampo kuna kauli moja ndugu yangu alisema ni watu wapi? Watu wa dampo.
Dampo.
Hatuwezi kushindana na watu wa dampo. Sisi watoto wa mjini. Kama ni watoto wa mjini, mtoto wa mjini unajiamini. We mtoto wa mjini unapanda magorofa mangapi? Usishindane na watu ambao wanaolala chini, watu ambao wanaoshika vitu vibovu vichafu. Kwa hiyo hii Simba ni watu ambao waerevu, ni watu ambao wenye akili timamu na ni watu ambao wenye falsafa ya kiakili.